Kuna golikipa yule pale kutoka Coast, ni golikipa mzuri sana. Umemuona anakataa sana nyingi yule. Umeona? Anaweza akawafaa. Ayubu bonge moja la golikipa. Yaani ni kipa ambaye ana vitu vingi. Ayubu anatokea mipira. Ayubu ni mtu ambaye anacheza sana mipira hata ya juu. Umeelewa bana? Yaani Ayubu ni mtu ambaye lazima ukubali kwamba huyu hapa ni golikipa. Umeelewa? Ayubu ni mrefu. Umeelewa? Ayubu ameenda hewani. Na magolikipa wengi warefu. Waangalie, golikipa akiwa ananyumbulika kila kona, huyo mtu. Kwa hiyo mimi nasema Ayubu hawawezi kuwa na ile mali. Ile mali uwezo wa kuilea hawana. Hela za kukaa na Ayubu hawana. Hapana. Ayubu anaondoka. Kwanza viongozi wa Simba ni waongo. Mimi nakwambia hakuna watu waongo kama viongozi wa Simba. Waliwaambia Ayubu ana mkataba miaka mingapi? Waliwadanganya Watanzania kwamba Ayubu ana mkataba miaka miwili. Ayubu huyo hapo anaondoka miezi 6 tu. Anaondoka Free Mandela. Anaenda zake huko kwa Waarabu wenzake. Kwa Waarabu wenzake. Huwezi kukaa na ile mali, kwanza amechoka. Mchezaji gani mnamlisha viazi? Ayubu anakula viazi. Ayubu kaaga juzi, wewe hujaona? Ayubu ameaga juzi, amewaaga mashabiki wa Simba, kina Bigi wale wote, wengine amewavulia viatu, wengine amewavulia gloves, umeona? Amewapa. Ayubu alikuwa hajawahi kula urojo. Unajua urojo? Ayubu amelishwa urojo. Anauliza hii nini? Ambaye urojo, wewe kula tu. Humo kuna mayai, kuna kachori, kuna bagia, kuna zile sijui mboga mboga za majani, kuna miogo ile ya kukaanga ile. Ayubu anajiuliza hii nini? Anaambiwa kula vyakula vya Kitanzania hivyo. Kula usikilizie mambo hayo. Ayubu anakula urojo. Sasa huko niko kuja huko sio kweli. Kwa hiyo ni mali ambayo hawawezi kukaa nayo. Ayubu anaondoka, Inonga anaondoka na hao wengine. Sasa hivi wako kwenye kikao cha kumjadili Miquissone. Sio kumjadili, mwacheni aondoke na mjifunze. Fanya scout ya wachezaji wa maana. Kimleta mchezaji kuna kuwa na bato. Nje kuna kitu, ndani kuna kitu. Nani umtoe? Vitu kama hivyo. Nje kuna kitu, ndani kuna kitu. Unamtoa nani? Anatoka Joseph Gwede, anaingia Clement Mzize. Gwede kaweka, amekwenda kwenye benchi amepumzika. Anaingia Clement Mzize, aliyeingia naye anaweka. Gwede anaweka, Clement Mzize anaweka. Wote mali. Umeelewa? Anatoka Max Nzengeli. Anayeingia pale replace yake naye mtu. Ndio unaona faida ya kuwa na wachezaji na kikosi kipana. Umeelewa? Kwa hiyo wanatakiwa watafute wachezaji ambao watawasaidia. We, watie hela. Najua hao ni mabaili baili sana hao.
Kwenye eneo la kocha Pep Guardiola mnene katika michezo ambayo ameweza kuiongoza, wakajitokeza mashabiki wanasema kwa nini tusimwachie Mgunda timu. Amecheza michezo kadhaa, ameweza kutoa sare 2 na kuweza kupata ushindi wa mechi 3. Unaona nafasi ya wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kumwamini Guardiola?
Kwanza niseme kitu kimoja. Guardiola mnene ni kocha mzuri. Mmoja kati ya makocha ambao ni wazuri. Naye yumo, lakini ni makocha wazuri ambao ni wazawa. Lakini sio kocha ambaye anaweza akakupeleka wewe kimataifa. Usiwe na matumaini na kocha huyo. Acheni ubaili. Kama mnataka muendelee kusalia kwenye ligi na kushika nafasi ya 3 ya 4, endeleeni kusalia. Lakini ukweli ni kwamba mnahitaji tena kufanya mabadiliko ya kocha. Na mtakapoleta kocha, basi leteni benchi lililokuwa limekamilika. Lakini mkichanganya nyeusi na nyeupe, mnakwenda kuumia. Kwa sababu kocha huyu huyu Guardiola mnene unayemuona sio kocha ambaye anahitaji kukaa na ngozi nyeupe. Ni watu ambao hawa hawawezi kukusaidia wewe ukae na watu wengine. Sana sana mtajenga chuki na fitina. Fitina itakuwa kubwa pale, mimi nakwambia. Hao hawatakuja kukusaidieni kitu chochote. Kwa sababu Guardiola mnene huwezi kumletea kocha mzungu, huwezi kumletea kocha Mwarabu akakaa naye. Kwa hiyo ni kocha ambaye Guardiola mnene anatakiwa kuwa na timu hizi za kawaida. Alafu nataka